Leo kwenye Extra Unibash 2021 tumepata nafasi ya kupiga story na kaka mkubwa legend kutoka kwenye mziki wa rap, namzungumzia Joh Makini kutoka kwenye kundi la Weusi. Brother, heshima yako.
Bana, fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Naona umenyuka mikwaju fulani hivi ya ki brother man, wakati hii tunakuona wewe ni brother mkubwa ambaye umeanzia mbali kwenye mziki wa rap, au sio? Kuna ngoma mpya imetoka hivi sasa ya Weusi inaenda kwa jina la
Waoshe.
Waoshe, au sio? Waoshe kwa sasa hivi inafanya poa. Ngoma mpya imetoka, Nikki wa Pili hayupo. Nikki wa Pili sasa hivi ni DC, si ndio? Mmefiti vipi kufanya ngoma bila Nikki wa Pili?
Nafikiri tuzungumzie mambo ya ngoma mpya ya Weusi Waoshe, lakini pia tuzungumzie mambo ya ngoma mpya ya Joh Makini na Nandy, kwa sababu masuala ya Nikki ya Pili yako wazi na kila mtu anajua kwa nini hayuko kwenye wimbo.
Okay. Kwa sasa hivi Nikki wa Pili hayupo kabisa kwenye industry ya muziki.
Yaani hiyo kila mtu anajua, ananitazama wewe unajua, si kwa nini unaniuliza?
Okay, ngoma mpya ya kwako wewe na Nandy kwa sasa hivi imepokelewa na tunaona watu wengi sana wanaiposti kwenye mitandao ya kijamii. Mapokezi ngoma kwa mara ya kwanza tunakuona unafanya mziki wako wa rap na msanii wa kawaida, wanasema ngoma ambaye anaimba nyimbo za kawaida. Ulichukua ugumu gani kuandaa mziki huo ambao umeufanya na Nandy?
Wimbo wa kawaida, yani msanii ambaye anaimba nyimbo za kawaida ukimaanisha nini?
Anafanya miziki ya tuseme, tunaweza kusema ni msanii ambaye anaimba ngoma za mapenzi sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu ukiangalia Nandy ana ngoma nyingi sana za mahusiano. Na hata hiyo ambayo umeitoa Swax ni ya mahusiano pia. Je, ulichukua kuna ugumu gani ambao ulikukuta wakati unaandaa mziki huu?
Hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu Nandy ni msanii very talented na mimi ni msanii very talented, kwa hiyo tulikutana, kila mtu alikuwa yuko excited kufanya kazi na mwenzake, kwa kila kitu kilienda smooth kabisa, poa yani.
Okay, kuna ngoma mpya imetoka ya P Mawenge inaenda kwa jina la Naamia Weusi. Ni ngoma ambayo imehit sana, alafu tulifanya interview na P Mawenge kumuuliza ngoma hii umeitoa wakati tunaona kabisa kwamba Weusi na Kikosi Kazi mna kindly beef ambalo lipo hapo kati. Na tuliona Lodaize alizungumzia hiyo, aliposti hiyo ngoma akasema bwana mwanetu kaamua kuingia huku, lakini kwa upande wako haujazungumza chochote. Ni kwa nini haujaongea chochote kuhusiana na ngoma mpya ya P Mawenge?
Lodize alishaongea na Nikki wa Pili alishaongea. Hayo matamko aliyoyatoa ndio matamko ya Weusi. Yes.
Kwa akiongea Lodize, akiongea Nikki wa Pili ni sawa sawa na wote mmelipitisha.
Exactly.
Okay, kwa mfano sasa mwana ikatokea ndo kaja kuomba nafasi kuingia Weusi inakuwaje?
Nafikiri kama tuna maswali mengine ya kuendelea kuulizana, tuendelee kuulizana maswali mengine ya msingi kwa sababu Weusi hatuoni kama, hatujawahi kusema kwamba ikitokea mtu anataka kujiunga Weusi au kuomba kujiunga Weusi inaweza kuwa kitu kirahisi, kwa sababu kutengeneza au kuwa Weusi sio kitu kirahisi. Yeah.
Tutegemee kumuona msanii wa kike Weusi?
Of course sisi kama Weusi tuko tayari kufanya kazi na msanii yoyote yule mwingine kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana na wasanii wengine wa kike na wa kiume kwa pamoja. Yeah.
Okay, tutegemee kuiona album nyingine kwa sababu ulitoa ahadi kwamba baada ya Weusi kutoka kila mwanachama au unaweza nikasema kila member wa Weusi atatoa album yake, lakini kimya, tutegemee kuona album yako.
Definitely mwakani. Yeah.
Lakini ulisema ikitoka tu ukitoa tu ikishatoka Weusi na album yenu na album yako inatoka na album za watu wengine, lakini tunaona kimya.
Ndio albamu yangu itatoka mwakani kwa sababu sasa hivi watu wanatakiwa waendelee kusikiliza Air Weusi, bado ni albamu mpya. Yeah.